Kama kuna kitu kinatakiwa kijae ndani ya moyo wa mtu aliyeokoka ni neno la Mungu. Na tunasoma Zaburi ya 119 ule mstari wa 11. Tutakuwa tunasoma soma sana hapo na hatuwezi kuondoka haraka sana, maana ni pa muhimu sana. Zaburi ya 119 mstari wa 11, ninaomba wote tusome nyuma yangu. Naanza ninasoma alafu mtafuata nyuma yake. Tuseme, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Turudie tena, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Turudie tena, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Daudi pamoja na kuipenda sheria ya Bwana mno ajabu, kama Zaburi 119 mstari wa 19 unavyosema, lakini Daudi pia alifika mahali akasema ndani ya moyo wake alikuwa ameliweka neno la Mungu, na alipoliweka neno la Mungu ndani ya moyo wake lilikuwa linamsaidia mambo mengi. Mojawapo anasema neno la Mungu lilipokuwa linakaa ndani yake lilikuwa linamsaidia kutokutenda dhambi. Na kama kuna siku alitenda dhambi, ndiyo siku ile ambayo aliacha kuliweka neno la Mungu kwenye moyo wake. Muulize aliye karibu na wewe, moyoni mwako umeweka vitu gani? Muulize aliye karibu na wewe, moyoni mwako umeweka vitu gani? Nimesema neno ndicho kitu kinachotakiwa kuwekwa kwenye moyo wa muamini. Daudi aliona hili neno akiliweka kwenye moyo wake linamsaidia mambo mengi. Mojawapo linamsaidia kutokutenda dhambi. Na kama kuna siku Daudi alitenda dhambi, ni siku aliacha kuliweka neno la Mungu ndani yake, akaweka kitu kingine. Akaweka kitu kingine. Sasa neno la Mungu likikaa kwenye moyo wa mwamini lina kazi nyingi sana. Naomba andika kazi namba moja ya neno la Mungu likikaa katika moyo wa mwamini. Kazi namba moja ni kumwezesha mwamini kutokutenda dhambi. Neno la Mungu kazi yake namba moja likiwekwa kwenye moyo wa mwamini, namba moja linamsaidia mwamini kutokutenda dhambi. Waamini wanafika mahali pa kuangukia kutenda dhambi kwa sababu ndani ya mioyo yao neno halipo. Likiwepo neno ndani ya moyo wa mwamini, mwamini hawezi kutenda dhambi. Kwa nini tunasema neno likiwepo ndani ya moyo wa mwamini, mwamini hawezi kutenda dhambi? Kwa sababu tunazisoma kazi za neno. Kazi ya neno mojawapo ni kuponya. Katika Zaburi ya 107 mstari wa 20, Zaburi ya 107 mstari wa 20, Biblia inasema Mungu hulituma neno lake, na hilo neno Mungu analolituma huwaponya watu wake kutoka katika maangamizo yao. Neno likikaa ndani ya mwamini linamwezesha mwamini kutokutenda dhambi, maana neno lina nguvu ya kuleta uponyaji. Sasa utanielewa vizuri, naomba mchungaji msaidizi utusomee Yeremia 17 mstari wa 9. Neno linamwezeshaje mtu kutokutenda dhambi? Tunasema linaleta uponyaji. Linaleta uponyaji likikaa kwenye moyo, kwa sababu kwenye moyo kuna shida. Mwambie mwenzako kwenye moyo kuna shida. Mwambie mwenzako kwenye moyo kuna ugonjwa. Lisipokaa neno kuna matatizo yanaenda kutokea. Mchungaji wa vijana tusomee
Yeremia sura ya 17 mstari wa 19. Biblia anasema Bwana akaniambia hivi, enenda.
mstari wa 9, mstari wa 9.
Mstari wa 9 Biblia anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vingapi? Vyote katika ogani za binadamu. Yaani hakuna ogani iliyojaa udanganyifu kama moyo wangu na moyo wako.
Biblia inasema moyo una ugonjwa. Kutokana na huo udanganyifu una ugonjwa unaoweza ukaleta kifo, mauaji. Kumbe sasa basi, kama kwenye moyo kuna ugonjwa wa kufisha, na Mungu katika Zaburi 107 mstari wa 20 anasema analituma neno. Wewe ukalichukua neno ukaliweka kwenye moyo, moyo utaponywa na neno kutoka kwenye hali ya udanganyifu, na ndipo hapo mtu sasa hawezi kutenda dhambi. Na unajua dhambi tangu mwanzo iliingia kwa sababu ya udanganyifu. Adamu na Eva walikula tunda walilokataliwa, walidanganywa. Na udanganyifu ule ulipata nafasi kupitia kwenye mioyo, kwa sababu walidhani wakila tunda lililokatazwa na Mungu huenda litakuwa na ladha tofauti. Na kwa kuwa shetani pia alisema mkila mtabadilika, mtakuwa kama Mungu alivyo. Kwa hiyo moyo ukadanganyika, ukadhani kuwa kama Mungu alivyo, kama anavyosema shetani, ni kitu cha maana. Lakini walipokula ni udanganyifu wa moyo tu, hawakuwa kama Mungu, ila wakajikuta wako uchi. Lakini moyo mdanganyifu una ugonjwa wa kufisha, umeshawaingiza matatizoni. Ndio maana Daudi na Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyo ni mdanganyifu. Kama kujawekwa neno la Mungu ndani yake, moyo wa mtu yoyote yule ni mdanganyifu, anaweza kufanya mambo ya ajabu. Hapo ulipo, kama utaliweka neno la Mungu moyoni mwako, moyo huo ulionao ni mdanganyifu, na kwambia utafanya vitu vya ajabu ambavyo baadaye wewe mwenyewe utabaki unashangaa. Neno ndilo linalotakiwa likae katika moyo wa mtu aliyeokoka. Bahati mbaya sana watu wa Mungu, mioyo ya watu wengi wa Mungu, labda nyie hapa tu leo, lakini kwingi nimehubiri mioyo ya watu wengi ndani yake wameweka vitu vingine, hawajaweka neno la Mungu. Na kwa sababu hawajaweka neno la Mungu, na moyo ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha, uwezo wa kushinda dhambi umekuwa mdogo sana, kama sio kwamba haupo. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Nikutume. Mwambie tena mwenzako Mungu akusaidie. Kwenye moyo wako umeweka nini? Moyo ni mdanganyifu. Ukiwekwa kitu kingine una ugonjwa wa kufisha. Daudi akaliweka neno likamsaidia, maana linatibu ule ugonjwa wa kufisha. Na ukiondolewa ugonjwa wa kufisha, Daudi anakuwa na uwezo wa kutokutenda dhambi katika maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno linatembea na uponyaji. Na ndio maana shetani anapiga vita sana watu wa Mungu. Kwenye mioyo yenu msiwe mnaweka neno, mnaweka vitu vingine. Hata sasa hapa watu wamekuja ibadani, lakini kuna watu wangefungua hivi moyo wa mtu angeshangaa alivyoviweka kwenye moyo, sio neno la Mungu, ijapokuwa yuko ibadani. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inaeleza pia kwa sehemu na kwa lugha yake na kwa namna yake kazi ya neno la Mungu. Kwenye Zaburi ya 107, nadhani nitakuwa umeshaandika mstari wa 20, neno limebeba uponyaji. Na tunasema ni muhimu sana liwekwe kwenye moyo, maana moyo una ugonjwa wa kufisha. Kisoma katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema maana neno li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi. Neno la Mungu liko very sharp. Ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nani? Ya moyo. Ndio maana ni muhimu sana kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako.
Lenyewe lina nguvu inayomwezesha mwamini kushinda dhambi. Lenyewe lina uwezo wa kuyatambua mawazo yanapokuja tu, kama yako kinyume na mapenzi ya Mungu, kama yanaelekea mapenzi ya Mungu, kama yako kinyume na mapenzi ya Mungu, neno kama liko ndani ya mwamini linapiga yale mawazo kabla hayajaleta madhara. Jamani, tuseme amina. Kama mnanielewa, naomba nipungie mkono hivi. Kama liko huko ndani lina nguvu, Biblia inasema afu liko hai, alafu ni jepesi kuyatambua mawazo, liko very sharp, huwaga halikawii kwamba mawazo haya yanaanza kuingia hapa sasa hivi, haya siyo yenyewe, na linayapiga mawazo mabaya kabla hayajaleta madhara. Kama mtu umeliweka neno la Mungu ndani mwako, likiwa halipo, mawazo yanaingia mabaya, halafu yanaleta madhara katika moyo wa mwamini na kumpeleka kwenye matokeo ya ovyo. Unakuja kugundua too late, umeshachelewa. Lakini lingekuwepo neno lenye liko sharp. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana, mwambie mwenzako ni muhimu sana, weka neno la Mungu kwenye moyo wako, likae hapo. Kule kwa Wakolosai 3:15 tuliona linatakiwa likae kwa wingi, maana lina kazi, linatusaidia. Ndicho kitu kinachotakiwa kikae kwenye moyo wa mwamini. Lina uwezo wa kutambua, halafu lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Neno lisipokuwepo na kuambia unaunganishwa nafsi, viungo na mwili. Neno likikosekana linaungamanisha vyo vitu, na vikiungamanishwa wakati fulani mtu anaingia kutendeshwa vitu vya ovyo. Lakini neno likiwepo pale linafanya kazi ya kugawanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ilikuja mawazo mabaya, ilikuja tamaa mbaya, inagawa viungo, inaweka huku, nafsi inapeleka kule, roho inapeleka kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Connectivity ile inakuwa haipo. Kwa hiyo matokeo ya kitu kibaya kutendeka yanashindikana, maana ndani kuna neno. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Ndio maana ni muhimu sana uweke neno la Mungu ndani yako. Tena weka kwa wingi, likae humo ndani. Hatushindi dhambi kwa ujanja, wala kwa kujiamini, wala kwa kusema mimi hata ijapo nipasa kufa. Ilishamshinda hiyo Petro, alishajigamba kwamba wote wakikimbia, balangati likitokea wakamwacha Yesu. Petro akasema mimi hata kwa kufa sitakuacha. Yalipotokea tena, wenzake wale walikimbia kimya kimya kumuweka kwenye kona nzuri. Yalifuatiliwa na kuulizwa mara tatu, mko pamoja na huyu jamaa unamfahamu? Anasema simjui, mpaka na hapa na viapo. Moyo ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufa, lakini kusema tu nimeokoka, nimekula viwango, nimejaa roho. Sio hivyo tu, neno liko. Mwambie mwenzako usiwe na kelele tu, uko ndani, jaza neno. Na walokole wengi wenye maneno mengi ndani neno hamna, kama lipo kwa uchache. Na ndio maana wanasema debe tupu ndio lina kelele nyingi sana, na pipa tena tupu ndio lina kelele kubwa zaidi. Watu wengi wenye kelele ya maneno mengi na bashasha nyingi, yaani utashangaa mle neno ndani ya mioyo yao neno hata halipo. Wanafanya vitu vya ajabu. Jamani, tuseme amina. Jamani, tuseme amina. Jamani, tuseme tena amina. Kuweka vitu vingine kwenye moyo badala ya neno la Mungu ni kitu kisichofaa katika maisha ya mwamini. Sasa utashangaa katika maisha ya kawaida watu wa Mungu mnavyojaza vitu vingine kwenye mioyo. Hata hapa tumekuja ibadani, kuna watu wamekuja ibadani hapa wamejaza vitu vingine vimejaa kwenye mioyo yao. Unajua wengine wamejaa kitu gani? Amekuja ibadani hapa amejaa masumbufu ya maisha, ndio yamejaa kwenye moyo. Mwingine amekuja kwenye ibada hapa, moyo wake umejaa Uchungu. Mwingine amekuja kwenye ibada moyo umejaa ghadhabu. Mwingine amekuja kwenye ibada moyo umejaa hasira. Na hivi vyote huwa inategemeana na alivyotendewa ama alivyofanywa na watu. Ndio hivyo ndivyo vimejaa kwenye moyo. Nikusomea kidogo kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Fungua Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Waefeso 4:31, Biblia inasema uchungu wote, hebu tuseme uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Kuna watu wengine kwenye mioyo yao baada ya kuweka neno wameweka uchungu kutokana na waliofanyiwa. Yani moyo wake ni store ya kuweka uchungu, na uchungu mara zote huwa inatokana na mambo mtu amefanyiwa, mambo mtu ametendewa. Kweli yameumiza, mengine ya kudhulumiwa, mengine ya kuumizwa, mengine ya kusemwa vibaya. Mtu ndo anautumia moyo wake ni store ya kuweka uchungu na kapa. Wengine mioyo yao baada ya kuweka neno la Mungu wameweka nini? Wameweka ghadhabu. Anatembea na ghadhabu. Kihehe tuna msemo mzuri zaidi wa ghadhabu, ni kiduduli mtu anatembea nacho, kimejaa hapa. Kuona mtu anakuwa na hasira fulani huko na mpaka na kusema anashinda mpaka na kusema kaambiwa kitu kako hapo, na anasema tu aje aingie kwenye 18 zangu ili nimbwatukie. Anatembea huko amejaa kama mpira. Mwambie mwenzako usitembee umejaa kifua upepo kama mpira. Amejaa, yani kifua kimejaa upepo wa hasira na maumivu. Ngoja mguse tu. Ni kweli amefanywa vibaya, lakini hutakiwi kuweka ghadhabu kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako weka neno la Mungu. Neno la Mungu likiingia tu pale pa, utashangaa kama mpira hivi. Ukitoboa na sindano huwa inatokeaje? Pepo unatoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ghadhabu huwa inaingia, lakini haitakiwi ikae kwenye moyo wa mtu aliyeokoka. Haikusaidii, haina faida, haina manufaa. Juzi nilikuwa naingia benki pale, niko na gari ya jimbo, napiga kona kuingia benki. Kuna kijana mmoja anakuja hapa mpaka mfanyakazi wa benki, anataka washushe hapa. Yaani kanuni za udereva kwenye junction, anataka apaki hapa ama avuke hii barabara inayoingia kwa apaki hapa, apaki hapa. Mimi nimeshaweka indicator na ninakunja na mbele kuna gari, yeye anakuja na bajaji yake kati kati hapa, anapaki hapa. Si unaweza kuona kuna kitu kinatokea huko jamani, si unaweza kuona yaani huyu naye vipi? Kaghadhabu akanatokea. Una akili nzuri. Kampigia honi honi, akasogea kidogo hapo, na gari la huku linakuja, ameshaingia kwenye gari yangu, tairi ya jimbo ile kachana tairi yote ya nyuma, wapi kuisha habari. Naenda ninapaki pale tuzungumze, wafanyakazi wa benki wameshuka, akaniangalia tu hivi, akapiga moto bajaji, iliambulia vumbi. Unajua usipokaa vizuri utaona huko ndani umejaa. Hicho ndio kitu kinaitwa ghadhabu. Iliwahi kukutokea? Jamani, iliwahi kukutokea? Kuna kitu kinajaaga huko ndani huko. Utajikuta huko ndani umejaa. Sasa ukichelewa usiweke neno la Mungu haraka, mimi nakwambia itakaa ghadhabu baada ya kukaa neno la Mungu. Na ghadhabu ikikaa ina madhara mabaya, haitakupa manufaa, haitakupa faida, itakutia kwenye hasara. Kwa hiyo unajikuta hata uzito umeshaongezeka. Alafu ana maana gani? Kwanza nikajikuta nimeshaandika namba za ile bajaji 896. Kifua kimejaa ghadhabu. Kwa nini anafanya hivyo?
Halafu kamejibu vibaya, na hata wewe mwenyewe uingiaji wako ulikuwa mbaya, halafu kamewasha pikipiki hapo. Hata ukipatwa na mambo kama yale, mara moja we umeokoka, tafuta neno la Mungu, weka ndani yako, ghadhabu inatoka. Sikumfuatilia yule kijana, nilipoweka neno tu, yaani kama mpira hivi, upepo wote umeshatoka, haudundi tena. Wala sikumfuatia tena kwa mwenyekiti wa bajaji, sikumfuatia tena trafiki. Nilipoingiza tu neno la Mungu, upepo ukatoka. Niko vizuri, naendelea na maisha. Vinginevyo unaweza kutoka juzi mpaka leo umekuja ibadani hapa una upepo, una ghadhabu imejaa huko ndani. Unasali huku ndani kuko. Sasa umeweka kitu ambacho hakina manufaa. Unajua ghadhabu ikiendelea kukaa ndani mwako muda mrefu, kisayansi, kadri inavyokaa inakuletea madhara. Inaweza kusababisha vidonda vya tumbo, maana ghadhabu ikikaa kwa muda huwaga inasababisha secretion, Waingereza wanasema ya nini? Ya acid. Acid inaanza kuzaliwa kwa wingi sana. Na inapozaliwa kwa wingi sana acid huwa inatia matone kama drip hivi kwenye stomach, kwenye hili tumbo la kupokelea chakula. Kwa hiyo umerundika ghadhabu, unakaa nayo muda mrefu. Secretion ya acid, uzalishaji wa acid mwilini mwako unaenda very fast. Na pale kwenye tumbo la kupokelea chakula pale nyongo inatema, yani zaidi ya drip linaloenda haraka. Na nyongo inapokaa kwenye hiyo stomach, kwenye tumbo la kupokelea chakula, nini kinatokea? Inachoma. Kesho unashangaa unakula maharage unaanza kupiga nini? Ulikuwa unakula maharage haupigi nini? Haucheui, unaanza kucheua. Unataka kula viazi unaanza kucheua. Baadaye unasema hapa naona kama moto hivi. Uliacha ghadhabu ilibaki hapo baada ya kuingiza neno la Mungu. Kwa vile tu naona una haki, ulichofanyiwa hukutakiwa ufanyiwe, ni kweli, lakini usiweke ghadhabu kwenye moyo wako. Weka neno la Mungu, lina neutralize, hali inaisha. Si unaona Yesu alipigwa pale, akatemewa mate pale, wakamfunga kitambaa usoni, wanampiga makofi, alafu anasema sema nani aliyekupiga? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndani yake lilikuweko neno. Neno lile la Mungu liko ndani yake linasema Mungu uwasamehe maana hawajui watendalo. Hana ghadhabu. Na matokeo yake akafa, siku ya tatu akafufuka. Alafu Mungu akampa jina kubwa linalopita majina yote, ambalo kwa hilo kila goti linapigwa. Sasa ipi inalipa? Mwambie mwenzako, weka neno la Mungu, usiweke ghadhabu. Hata kama umeumizwa mpaka kule, usiweke ghadhabu, mseme amina. Hailipi hata kama umeonelewa, tafuta neno la Mungu hapo. Moyo wako, weka neno la Mungu moyoni mwako, litakusaidia. Ghadhabu isitunzwe. Mioyo yetu Mungu akudesign baada ya kuokoka, iwage inatunza uchungu, iwage inatunza ghadhabu, iwage inatunza hasira. Mungu akudesign hivyo. Tukisha kuokoka mioyo yetu, Mungu anataka iwe inaweka neno. Semeni amina. Semeni tena amina. Anasema uchungu na ghadhabu, hasira, na mara zote hata hasira zinakuja kutokana na kufanywa vibaya. Utapata hasira umefanywa vizuri. Hasira inatokaga na umechukizwa. Hasira inatokana na hujapendezwa. Na sasa watu huwezi kuwaamulia, huwezi kuwapangia kwamba wasikuchukize ama wasikufanyie vitu ambavyo havikuumizi. Maana Biblia inasema na wabaya nao Mungu aliwaweka kwa ajili ya siku ya ubaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwenzangu na mimi, usalama wetu. Wakikuchukiza, weka neno la Mungu baada ya kuweka hasira. Na unashangaa mtu ameokoka, ametunza hasira toka mwezi uliopita mpaka leo anatembeaga nayo. Ukafikiri inalipa, hailipi. Weka neno la Mungu. Itakuletea madhara ya kiroho, itakuletea madhara ya kimwili. Utajikuta umeokoka hivi, baadaye wewe ni mtukanaji mzuri tu. Unaweza kujikuta umeokoka hivi kwa sababu umeweka hasira, baadaye wewe ni mpigaji mzuri tu. Kwani hujaona walokole wamepiga?
Alafu anasema Mungu utanisamehe, yani hasira ilipanda hapa. Ilipanda hapa, nikaona imepanda hapa hasira, kwa sababu hajaweka neno la Mungu ndani yake. Sema amina. Alafu wewe na mimi hata hasira ikipanda mpaka hapa, wahi ingiza, weka neno la Mungu, usiitunze hiyo. Hata kama amekuudhi vipi ukampiga, yani kule kitakachosikika, mlokole leo amepiga watu. Swala la mlokole aliumizwa, alidhulumiwa, alitukanwa vibaya, hawazungumzi hayo. Wanasema jamani, dunia imeisha. Umesikia alichofanya mlokole leo? Amepiga mtu eti. Mlokole kabisa, tena anasali kwa askofu wako pale. Swala la ameonelewa, aliumizwa, alifanywa nini, hayo hawaongei. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uchungu? Kwa nini ghadhabu? Kwa nini hasira huwa zinapata nafasi kwenye mioyo ya watu? Kwa sababu watu wameacha kuweka neno la Mungu ndani ya mioyo yao, na kwa kuwa kuna nafasi iko wazi, yakitokea kukasirishwa, hasira inaingia, maana nafasi ipo. Yakitokea ya kuumizwa, uchungu unaingia, maana nafasi ipo. Yakitokea ya kukasirisha, hasira zinaingia, maana nafasi ipo. Kama ingekuwa limewekwa neno la Mungu yanatokea, lakini yakitokea nafasi haipo, maana limejaa nini? Maana limejaa neno. Muulize mwenzako, nafasi ipo hakuna? Muulize mwenzako, vipi, nafasi ipo ama haiko? Limejaa neno ndani yako, umeweka la kutosha mpaka nafasi ya uchungu, ghadhabu ikitokea, hasira ikitokea, yani havitakuwa na nafasi. Wengi wetu mioyo yetu haiko vile. Usipojaza neno la Mungu kwa wingi ndani mwako, mimi nakwambia haya yatatokea na vitapata nafasi na vitaingia. Biblia inasema haya yote ondoke kwenu ni pamoja na kelele. Kelele nini? Ni ulalamishi mwingi, manunguniko mengi, lawama kibao. Unaweza kukuta mtu kila siku yani amejaa lawama, amejaa manunguniko tu. Yawezekana lawama ni za kweli, manunguniko ni ya kweli. Lakini Biblia inasema neno lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mhitaji. Mtu ameokoka hajaweka neno la Mungu kwa wingi ndani yake, mnakuwa ni mtu wa kelele, mtu wa malalamiko, mtu wa lawama, mtu wa manunguniko, hata kama ni ya kweli. Mimi niwafundisha hapa siku moja, Daudi si walimtania sana Daudi, wakamdhihaki sana Daudi. Alafu jamaa anasema hivi, mwenye mbwa mfu huyu mfalme kwa nini anakufanyia hivi? Daudi anasemaje? Amwache, labda Mungu amemtuma aendelee. Majiti leo neno la Mungu linasema labda Mungu amemtuma ndio maana anafanya hivi. Muulize, ungekuwa wewe, kama neno halijajaa kwa wingi, yani utasema tutakula sahani moja na wewe. Nilikuwa nasikiliza msemo mahali fulani wa watu fulani, wanasemaje? Alafu bahati mbaya alikuwa anaongea vile ni mlokole, lakini akawa anasema tunafanyaje? Anasema tutalala mbele na wewe. Yaani mlokole anasema atalala mbele na nani? Sio kulala mbele, anasema tutanyoka naye. Tutanyoka naye. Yaani mlokole anazungumza atanyoka na watu, atanyoka nao. Wanaomfanyia ndivyo si atanyoka nao. Unajua hapa neno halipo. Sema watakao nigusa kwenye 18 zangu, watakao gusa anga zangu, nitanyoka nao. Uchungu umejaa ndani, ghadhabu imejaa ndani, hasira zimejaa ndani. Na unaona sasa ambacho anapanga kwenda kufanya. Kunyoka na watu, unanyoka nao watu walioharibika, utanyoka nao vipi? Mtu kwa mfano amekupiga, wewe mlokole unanyoka naye vipi? Au mtu amekutukana, mlokole unanyoka naye vipi? Au amekudhulumu, mlokole unanyoka naye vipi? Si utaangukia tu kwenye dhambi. Ndugu zangu, si utaangukia tu kwenye dhambi. Utaangukia tu. Mioyo yetu tunataka tuweke, weka neno la Mungu.
Daudi akaliweka, anasema linamwezesha, linamsaidia kutokutenda dhambi. Na tumeona kumbe neno likiwekwa ndani yetu pia lenyewe linaponya ile hali ya udanganyifu wa moyo wa kibinadamu jinsi ulivyo, kama anavyosema Yeremia 17 mstari wa 9. Lakini tumeona pia neno la Mungu likiwekwa ndani yetu, likiwekwa ndani yako, linakusaidia. Maana lina nguvu ya kuipiga dhambi chini. Lina nguvu ya kuyapiga mawazo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Alafu liko sharp, linawahi mapema. Alafu likiona kuna dhambi inataka kutendeka, maana dhambi ili itendeke, roho, nafsi na mwili lazima vihusike. Likiona kuna dhambi inataka kutendeka, tumesoma katika Waebrania 4:12, likiona kuna dhambi inataka kutendeka, kama liko ndani yako, linakusaidia, linaweka roho pale, linaweka nafsi pale, linaweka mwili pale. Haya dhambi sasa fanya kazi. Na dhambi haina ujanja wa kufanya kazi bila kuunganisha nafsi, mwili na roho. Jamani, mnanielewa? Kama mnaelewa mpunge mikono hivi. Dhambi haina ujanja. Yaani dhambi ili ifanye kazi lazima iunganishe mwili, nafsi na nini? Na roho. Kwa hiyo neno likiwemo linasaidia, linaona dhambi iko hapa, inataka kufanya kazi ndani ya huyu mwanamke ama ndani ya huyu baba ama ndani ya huyu kijana. Kama neno umeliweka liko ndani, linakusaidia, linaweka nafsi pale, linaweka mwili pale, linaweka nani pale, linatenganisha. Dhambi imekosa uwanja. Naiona inaondoka kama mbwa fulani hivi, na mkia umelala chini inaenda. Lakini ikafika hakuna neno kwenye moyo, nakwambia inakuta mwili, nafsi na roho vimeungana, inafanya kazi, imepata mazingira mazuri. Na hata siku ulipomkosea Mungu katenda dhambi, utakumbuka shetani au dhambi ilitumia mwili, nafsi na roho kwa pamoja, ndio kafanya ile dhambi, ndio kafanya yale makosa, hata kama ulitubu. Lakini lingekuwekwa neno la Mungu ndani mwako, lingekusaidia kugawanya mwili ukae pale, nafsi ikae pale, roho ikae pale. Dhambi haina ujanja wa kumtendesha mtu dhambi mpaka ipate huo muunganiko huo. Na chenye uwezo wa kugawanya mwili, nafsi na roho, kuviseparate ili dhambi isipate nafasi, chenye ujanja huo ni neno la Mungu peke yake. Tuseme amina. Kwa hiyo weka neno la Mungu ndani yako. Daudi anasema nimeliweka neno lako Mungu moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi. Usiweke uchungu, usiweke ghadhabu, Usiweke hasira, hata kama vya kukasirisha vipo. Na maadamu tuko duniani, na Yesu alisema kule kwa Yohana, duniani mnayo dhiki, hakusema tuna raha. Kuna kukwazwa kwingi tu, kuna kudhulumiwa, kuna kusema vibaya, kuna kusimangwa. Lakini wewe usiweke masimango moyoni mwako, ndani yako liweke neno la nani? Neno la Mungu. Marko 7 mstari wa 21. Marko 7 mstari wa 21. Kumbuka neno ndicho kitu kinachotakiwa kuwekwa kwenye moyo wa muamini. Ndicho tunachokizungumza. Neno ndicho kitu kinachotakiwa kuwekwa, usiweke kitu kingine kwenye moyo wako. Mungu alikuwa hakudesign mioyo ya sisi tuliokoka iweke vitu vingine zaidi ya neno. Na kusomea Marko 7:21, ama mchungaji wa vijana unaweza kutusomea haraka haraka Marko 7:21.
Marko 7 mstari wa 21, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati,
Endelea.
wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Nashukuru. Barikiwe. Yesu katika mafundisho yake alizungumza habari ya moyo ambao ndani yake haujawekwa neno la Mungu. Anasema ndani ya moyo ambao haujawekwa neno la Mungu unaweza kuvikuta vitu vya ajabu mule, huwa vinatake cover. Huwa vinachukua nafasi.
Mule kama hakuna neno la Mungu, mawazo mabaya yanaingia. Moyo usipokuwa na neno la Mungu, uasherati unaingia. Na uasherati hapa huko wa kiroho na huko wa kimwili. Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna uasherati wa kiroho na wa kimwili. Na sasa hivi unafanya sana na kwingineko, mpaka ibada za jioni zimeshindikana, hazifanyiki kwenye miji mingine kwa sababu ya uasherati wa kiroho. Yaani mtu anasali hapa sasa hivi, jioni hata sali hapa, ameenda kusali kwingineko. Si kwa mtume, si kwa nabii, si kwenye hema ya maombezi, si kwenye nini. Huo nao ni uasherati wa kiroho. Wewe una kanisa ni mwasherati. Mseme amina. Jamani, mseme amina. Huo nao ni uasherati wa kiroho huo. Alafu utashangaa usiku anaenda mahali kuna mkesha wa imani nyingine. Mwasherati wa kiroho huyu. Na unamkuta mtu ambaye ndani yake neno la Mungu aliko. Kwa hiyo anaitika kila kengele inayopigwa, kila mwito unaotolewa, anaitika popote. Lakini anasema moyo usiokuwa na neno la Mungu ndani yake unaweza ukajaa mawazo mabaya. Ndani yake moyo usiokuwa na neno la Mungu umejaa wivi. Kwa nini mtu anakuwa ni mwizi? Wizi umejaa kwenye moyo kwa sababu hana neno la Mungu. Na hapa kwenye wizi hapa kuna kumwibia Mungu na kuna kuibia wanadamu. Na mimi nimeshangaa watu wameokoka lakini ni wizi. Maana neno ndani halimo. Kuiba fungu la 10 la Bwana haoni tatizo. Alafu mwizi mashuhuri huyu anamwibia Mungu. Hivi mtu anayemwibia Mungu sio kumuogopa? Nachonga dabaga kule, mwizi mmoja akaja kuniibia gunia la viazi mbegu. Nilimkamata lakini nikamfunga. Lakini cha kwanza kijijini walishangaa, yaani huyu kijana anamwibia na mchungaji. Yaani wanaona anaweza kawa mwizi sawa, lakini kufikia hatua ya kumwibia mchungaji wanaona huyu sasa amezidi. Lakini sasa sio mtu kumwibia mchungaji, mtu anamwibia Mungu sasa mwenyewe. Maana neno ndani haliko. Likiweko neno kwenye moyo wa mtu, mtu hawezi kuwa mwizi hata siku moja. Nilimfunga yule mwizi. Wengine mtatoka na maswali hapa. Sasa ulimfungaje mchungaji wewe umeokoka? Aliyesema tuliokoka tusifunge watu nani? Ulisoma wapi hilo andiko? Mimi ndo mchungaji. Mimi nafahamu magereza vile ni vyombo vya serikali vya kurekebisha tabia ambazo zimeshindikana kurekebishwa kiroho kwa Biblia. Mimi ndivyo ninavyofahamu magereza, najua ni vyombo vya Mungu hivyo mikononi mwa serikali. Mimi mwizi wangu namkamata, nampeleka kwenye vyombo vya serikali wakarekebishe tabia. Maana yule amegoma neno la Mungu arekebishe kwa vyombo vya serikali. Na Biblia inasema kila mamlaka hata ile iliyopo imetoka kwa nani? Imetoka kwa shetani. Sasa tatizo liko wapi? Wewe ukiiba kwa mimi, yani lupango vizuri tu. Nina neno la Mungu limekaa hapa la kutosha, ninaelewa. Sio kwamba sijakusamehe, nimekupeleka kwenye chuo wakakufundisha kuiba ni vibaya. Mimi mwenye neno. Ile usiwe na neno, sasa mimi hata wakiiba namwachia Mungu mwenyewe. Neno haliko. Unamwachia Mungu mambo ambayo ya katika uwezo wa mikono yako. Anapelekwa chuoni akafundishwa kuiba ni vibaya. Mseme amina. Kwa hiyo mimi ile nilimchukua na nilimpeleka na nilimfunga. Uzuri tupenda mahakamani pale Kilolo hakukata neno. Ulienda kwa mchungaji ukachukua gunia la viazi, yeye. Ha, vilikuwa vya kwako? Hapana, nilikuwa ninaiba. Kesi imeshaisha, maana hakubisha. Hakimu takasoma, unaingia kifungo cha jela miezi 7 na ukirudi utalipa thamani ya hilo gunia la viazi. Nikaulizwa mimi thamani ya gunia la viazi vile vya mbegu shilingi ngapi? Nikasema. Basi akaenda Lupango, na nimeokoka vizuri tena, ni mchungaji mtumishi wa Bwana, mpakwa mafuta, naenda mbinguni. Yuko chuoni. Kwani mimi nimempeleka akafe? Mimi nimemhukumu kunyongwa. Akamaliza miezi 7. Unajua alipotoka tu jela aliripoti kwangu, mchungaji, nimesharudi.
Karibu sana. Sasa naomba unisamehe nikaanza kufanya vibarua nitafute ile hela yako. Nikasema swala la hela sasa hilo mimi naacha. Kama umejifunza kwamba kuiba ni kitu kibaya, swala la hela nafanya nini? Nikasema hamna shida, nenda kafanye kazi kijana, endelee na maisha. Unajua alihama kijijini akahamia mashambani. Alifanya kazi yule kijana. Alikuja kuwa na maisha mazuri yule kijana. Unaonaje ningesema tu mimi namwachia Mungu, si ningeendelea kuiba. Sasa we kama una neno limekaa ndani mwako ndio unajua hata mwizi kumfunga unajua ni dhambi. Wajinga ndio waliwao. Na ndio maana walokole mnaibiwa sana. Wanasema nyie hamfungi, halafu hamna tego. Mimi nalielewa neno la Mungu, aibe cha mimi aone. Asubutu lupango. Vile ni vyuo vya kufundisha watu kwamba kuiba ni kubaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ila kama kuna hukumu ya kunyonga sasa hiyo nitasema hapana. Maana sasa hicho sio chuo mtu ajifunze. Haya, nirudi kwenye somo langu. Nataka niwaweke sawa hapa. Seme amina. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio maana shangaa watu walokole mnaibiwa tu kwa sababu nyewe mmeshasema kila kitu tunamwachia Mungu. Unamwachia Mungu mambo ambayo katika uwezo wa mikono yako. Sina kinyongo na mtu, sina uchungu, lakini lupango na kupeleka ili chuo kile wakakufundishe. Mseme amina. Mbona mnaniangalia mnaona sijaokoka? Nimeokoka sana ila nalielewa neno. Mwanyika vipi? Mbona mmeinamia chini? Wangapi wananielewa nipungie mikono hii? Mimi vya mimi bwana waibi atungomia. Na wapeleka chuoni. Na Biblia imenisa mamlaka za serikali hizi, anasema hata iliyopo hii imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo na magereza kumbe ni chombo kilicholetwa na Mungu kwa mkono wa serikali. Unapelekwa tu vizuri tu. Na nawaambia wezi msiwaache hivi hivi. Wapelekeni wakafundishwe. Mmoja alirudi ameokoka, maana sikuibiwa mara moja tu. Mwingine alirudi ameokoka. Maana magerezani kule kuna huduma. Hata TAG tuna huduma magerezani sasa hivi. Watu wanafungwa kule, lakini watumishi wa Mungu wanaruhusiwa kuingia kule, wanapiga injili, watu wanaokoka kule, wanarudi huko. Jamani, tuseme amina. Bwana, mnaniangalia kama sijaokoka. Nimeokoka kuliko nyewe wote hapa. Nimalizie kapengele kangu hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwenye moyo kama hutaliweka neno la Mungu unaingiaga uuaji. Kwenye moyo kama mtu hajaweka neno la Mungu, katika Marko hiyo 7:21. Kwenye moyo usipoweka neno la Mungu zinaingia tamaa mbaya. Tamaa mbaya zinapata nafasi katika mioyo ya watu waliookoka, kwa sababu ndani watu waliookoka hawajaweka neno. Na nataka nikwambie, kama hujaweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, tamaa mbaya zitakusonga. Huku ni mTAG hivi hivi, ni mlokole hivi hivi. Tamaa mbaya zitaingia kwenye moyo wako, huku nanena kwa lugha hivi hivi. Neno la Mungu ni dawa, weka. Likikaa kwenye moyo, tamaa mbaya hazikai. Anasema hivi, ndani ya moyo unatokaga ukorofi. Umeona lile neno ukorofi? Jamani, umeona lile neno ukorofi? Na hujaona walokole wakorofi? Jamani, mmeona mjawaona walokole wakorofi? Ni mlokole lakini mkorofi. Mmeona mjaona? Mimi nimeona walokole lakini wakorofi. Ni mlokole lakini mkorofi. Kwa nini ni mkorofi? Ameokoka ndio, hajaweka neno la Mungu ndani yake. Unashangaa ni mlokole lakini mlokole mkorofi. Nyewe watu wasipana kuabudu. Wangapi waliokuona walokole wakorofi? Ni mlokole lakini mkorofi. Na wanasema yule watu kikaa naye kaaga vizuri mwenyewe yule. Maana ni mlokole lakini mkorofi. Kwa nini anakuwa mkorofi? Kwa ameokoka. Ndani yake hajaweka neno kwenye moyo. Badala yake unakaa ukorofi. Ni mlokole lakini mkorofi. Ili uwe mlokole ambaye sio mkorofi, mlokole mororo, mtaua, ni neno kukaa ndani. Lile ndio linafanya tuwe wataua. Neno limekaa ndani yetu ndio linatufanya sisi tuwe watu mororo.
Unaona watu wengine kama sisi hapa, si tulifaa tu kwa maafande. Ya unaona mimi hivi ni mororo hivi ni kwa sababu tu neno limekaa huku ndani. Yaani kama ungeondoa neno kwa Luhwago halimo humo ndani, hakuna jamaa mkorofi kama huyu hapa. Ukae ukorofi kwenye moyo wa mtu kama huyu, mbona itakuwa ni hatari. Ila na nyewe wenzangu nimewaangalia hapa, nyewe kama lisingekaa neno tu, ingekuwa ni hatari. Neno limekaa limetufanya na sisi ni watu wa maana. Tunaweza tukacheka na watu, tukafurahi na watu, tukachati na watu, mnagonga na mikono mpaka na watoto, mnakumbatiana, mnacheka, mnafurahi. Tunakaa na wake sasa hivi majumbani mwetu. Watu wengine sisi hapa, yani kama sio neno limekaa ndani yetu, hata kukaa na mama huyu hapa nimeshakaa naye miaka 38, huyu hapa mke wangu. Saa hizi angekuwa amechoka, yuko hoi bin tabani kukaa na lijitu likorofi. Lakini alipata neema ili jamaa likaokoka na neno likaweka la kutosha huko kwenye moyo. Yaani linasikia hata watu wanapomwogopa mchungaji kumkabili au kumuona, yaani huwa anashangaa tu, yaani baba mbona wanamuogopa nini mwenyewe baba? Yaani yeye anawashangaa, mnaniogopa nini mimi? Kwa sababu neno likikaa bwana ukorofi wote kwisha. Hata kama unaona mtu ana shepu ya ukorofi, lakini ameokoka, ameweka neno la Mungu liko ndani yake, ukorofi hamna. Usiogope shepu. Sema amina. Mwambie usiogope shepu ya mtu aliyeokoka. Hata kama ni ya kikorofi hivi, lakini ndani ameweka neno. Mimi nakwambia usiogope shepu. Na si wengine ndio hivyo, tumekaa na shepu za kikorofi hivi. Yaani usiogope shepu zetu. Ndani tumeweka neno la Mungu. Semeni amina. Una shida piga tu simu, mchungaji nina 1 2 3. Unahitaji ushauri, ukorofi wote ulishaondoka, nafasi yote ishachukuliwa na neno la Mungu. Ila usinipigie saa 7 saa 8 za usiku. Mwenzako nimelala. Tafadhali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini usife na shida yako, usife na tatizo lako, usife na maswali yako na magumu yako. Unasema mwenyewe mchungaji, nitaanzia wapi mwenyewe yule? Nakumbuka kipindi fulani hivi mke wangu aliugua ugua sana. Wakasema afadhali mama mchungaji umepona. Maana mwenyewe huyu unamweza tu mwenzetu, si wenzako tungemweka wapi? Yaani wanawaza kwamba mimi wangeniweka wapi? Maana ni jamaa la kutisha. Jamani mimi nawekeka popote. Bwana Yesu asifiwe. Ukorofi likiwekwa neno umeisha. Kuisha kabisa. Mimi nilikuwa mkorofi, nilikuwa nakunywa pombe mpaka nalala huko naamkia kwenye pombe kesho. Yaani mpaka kesho, yaani nakunywa nalalia huko huko. Siku nyingine nikanywa nikalalia huko huko, alafu kesho naenda shuleni. Alafu mimi ni kaka shuleni. Kumbe kwenye vile vidego vile viti vya miguu mitatu vile si katikati pale vimekaa hivi. Katika kunywa na kulevika usiku, kijombe kilimwaga pombe kwenye kile kiti, na kwa ulevi ule mimi nilikalia sikujua. Nimeenda shuleni asubuhi, kaka mzima, naona wenzangu anasema, kaka samani huko nyuma. Huko nyuma mimi ni machicha tu. Cheki hivi. Tulikuwa wakorofi. Unakuwa kama umeenda msalani hivi, umeshatoroka nyumbani. Kaenda kurekebisha mambo, tarudi baadaye. Lakini tulipookoka ukorofi wote umeondoka. Pigie Bwana Yesu makofi. Uokoke alafu moyoni weka neno. Hamna ukorofi. Na nyinyi ambayo imeokoka ni wakorofi mnatusumbua, wekeni neno hapa. Hatutaki kuwa na washirika wakorofi. Weka neno ili usiwe mshirika mkorofi. Weka neno kwenye moyo. Na anasema ndani ya moyo wa mtu Mungu aliyeokoka, asipoweka neno, anasema kuna hila. Tunasoma hiyo Marko 7 na tutaishia hapo tu asubuhi. Marko 7 hiyo 21. Kuna nini? Kuna hila. Na nimeona watu ambao wameokoka hawajaweka neno la Mungu ndani ya mioyo yao, wana hila. Na anawafanyia hila walokole wenzake. Mtu ameokoka hajaweka neno la Mungu na changa anafanya hila kwa mshirika mwenzie. Watu wanafanyana hila za kibiashara. Watu wanafanyana hila za kazi, hila za kishughuli. Yaani ameokoka, neno aliko ndani, ana hila. Mnachomekeana.
Na humu ndani kuna watu walishachomekewa na washirika wenzao wasiokuwa na neno ndani ya mioyo yao, anamchomekea mwenzake. Wakati nafanya fanya biashara na kata kumtumikia Mungu, nilikuwa napeleka mazao Dar es Salaam, Kariakoo kule. Sasa mimi wakati huo nimeshaokoka, nakimbia kumtumikia Mungu. Sikuwa nataka nisimame nawe nasema sema hivi. After all mimi kupenda kusema sema hivi sio zangu. Nasemaga tu madhabahuni nikianza kuhubiri. Sasa ameenda Kariakoo Shimoni pale, amepeleka lori la kabichi. Ameenda kukuta kabichi zimepaki malori mpaka nje huku karibu na fire huku. Mpaka kule ndani, kule ndani hata pa kupakulia hamna. Anarudi amemwaga lori la kabichi, amekula hasara. Unamuuliza, bwana vipi soko? Anasema yani why? Soko jeupe. Waya jeupe. Wewe unakimbia haraka, kumbe ni hila na kuchomekea. Unaenda kutangaza bei kubwa upate mzigo haraka. Amekuchomekea, ni mtu wa hila. Ameliwa mtaji umekata, anataka na wewe uliwe mtaji ukate. Watu wenye hila, unatangaza bei nzuri, unapata mzigo chap chap, katafute gari, pakia, unashuka Kariakoo. Unajua huko Magomeni tu huku wanasema wewe huo mzigo huku usije, usivuke hapo Jangwani, usije huku, hata pakupakulia huku hamna, baki huko huko. Ubaki wapi? Magomeni huko. Maana hata kwa kupaki kule hata vichochoro vile vya machinga vile vyote vimejaa. Jamaa mbona aliniambia soko jeupe? Ana hila. Anasema tuumie wengi. Na unaweza kumkuta mlokole kabisa ameokoka, yuko humo kanisani, kama hajaweka neno la Mungu kwenye moyo, ana hila. Anauliza, vipi mwenzangu, kesho takaanga maandazi? Sasa wala sina mpango. Labda mwenzangu kama nataka kukaanga, unakaanga unafikiri kesho uko peke yako. Unaenda pale unashangaa yeye ndo alishakaanga mengi na aliwahi asubuhi. Na kwa kuwa alijua wewe utakuja, amekadiria maandazi makubwa kuliko ya kwako. Shida tutakuchomekee upoteze mtaji. Ni walokole wasiokuwa na neno ndani ya mioyo yao. Wana hila, wanafanyiana hila. Muokoke, muweke neno la Mungu ndani ya mioyo yenu. Acheni kufanyana hila watu wa Mungu. Mseme amina. Wengine wanafanyana hila mpaka wafanyakazi wao wa ndani, wengine vijana wa mifugo, wengine wanafanyana hila kwenye makampuni yao. Anaenda kuchimba chimba wafanyakazi wa kampuni ya mwenzake, anachomeka chomeka maneno, njoni huku, huyo mkali sana. We ni mwema. Ukiangalia nalosema mwenzake mkali sana, lenyewe ndio likali pilipili kichaa. Ni hila hila tu. Watu wa Mungu sisi hatufanikiwi kwa hila. Tuweke neno la Mungu ndani yetu. Hatutakiwi kuwa watu wa hila, mseme amina. Tunatakiwa kuwa watu tunawatakia wengine mafanikio, kama sisi tunavyofanikiwa na wengine wafanikiwe. Na Biblia inasema kila mmoja mhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Mseme amen. Mseme amina. Na nyewe wenye maduka, acheni mioyo yenu ijae neno la Mungu. Sio unakuwa na hila, anakuja mteja, unaona mteja yuko kwa mwenzako pale, unaanza kukonyeza kinamna namna. Mpendwa, naona mteja alishafika karibu, anataka kununua kitu, sasa subiri kidogo. Kumbe amekonyezwa na mtu mwenye hila pale, na ni mlokole mwenzake. Vipi, nimekuona pale, nataka kununua nini? Anasema mbona hiyo hata mimi ninayo. Alafu alikuwa anakwambia bei gani? Anasema 20,000. Ah, mbona mimi nitakupa kwa 18 tu. Alafu kawaambiage na wengine. Hizo ni hila. Nasema hizo ni nini? Ni hila. Na mtu anamfanyia hila mwenzake kwa sababu ameokoka, lakini neno haliko moyoni. Na hila ni dhambi. Niwaambie watu wa Mungu, hila ni dhambi. Mtu wa Mungu aliyeokoka, mtakatifu wa Mungu, hatakiwa kwa mtu wa hila hata siku moja. Anasema tena pale ufisadi. Unini? Yaani mtu anaweza kawa ameokoka, lakini kama haweki neno la Mungu ndani yake, moyo unatunza ufisadi.
Mimi nilikuwa nafikiri mafisadi ni huko kwenye siasa tu. Kumbe mafisadi wako mpaka kanisani. Yaani nililokole alafu wewe lilokole alafu nilifisadi. Maana fisadi anataka afanikiwe kupitia mgongo wa mtu mwingine. Fisadi anataka afanikiwe kupitia jasho la mtu mwingine. Na tulishaambiwa kwenye bustani ya Edeni, Bwana utakula kwa jasho lako. Semeni amina. Jamani, semeni amina. Usipoweka neno la Mungu moyoni mwako, nakwambia unajaa ufisadi huku huko kanisani. Alafu anasema kijicho. Kijicho, huu ni wivu, hali ya kutofurahia mafanikio ya mtu mwingine, hali ya kutamani mafanikio ya mtu mwingine kama yangekuwa ya kwako. Unaona yeye ni kama hastahili, unaona hadeserve. Mtu anamwangalia mtu na hatua aliyofikia, alafu anasema hivyo hivyo. Lakini unajua nataka kusema ni nataka kusema, lakini alichopata hakifanani na yeye alivyo, ila yeye angepata yeye ndo anafanania na kile kilivyo. Sasa uzuri wa Mungu jamani, niwaambie uzuri wa Mungu. Uzuri wa Mungu ni huu. We hata kama mtu kamchukia, hata kama mtu kachafua jina lake, unaweza ukachafua tani yako na ukamtakia mabaya yote mtu, lakini huwezi kuchafua neema ya Mungu ambayo mtu amepewa na Mungu. Hutaweza yani. Huku umevimba hivyo hivyo, alafu neema ya utachafua jina. Neema ya mtu kutoka kwa Mungu huwaga haichafuliwi na mtu. Haichafuliwi na mtu hata siku moja. Watu walimchafua Yusufu bwana. Kwa mke wa Potifa, ametangazwa ni mbakaji, kijana wa ovyo. Jina la Yusufu likachafuka. Watu wakilisikia jina la Yusufu wanatema mate, kijana wa ovyo, hana adabu. Lakini neema ya Mungu juu ya Yusufu, kuna mtu aliifuta? Neema ya Mungu bwana hakuna aliyeifuta. Siku ya siku Yusufu ni waziri mkuu. Neema ya Mungu imemweka hapo, neema ya Mungu imembeba. Usije kuona kijicho juu ya mafanikio ya mtu, kwa sababu mafanikio ya mtu Mungu, mafanikio ya mtu hupangwa na nani? Na Mungu. Riziki ya mtu hupangwa na nani? Na Mungu. Mungu ndiye anayepanga riziki, Mungu ndiye anayepanga mafanikio yetu. Mimi huwa naangalia tu hata toka nimeanza kuchunga miaka hii ya 80 na ngapi mpaka leo. Yaani kuna watoto wengine wamepita mikononi mwangu mimi kibinadamu. Unaona ni kale katoto ambako yani nikakukahurumia. Ni kama hazimo vile. Bwana, unakuja kushangaa baadaye mnakutana miaka 20, 25 baadaye mnakutana na pande la jitu. Bwana wewe ndio nani? Shikamoo baba. Wewe ndio nani? Mimi ndio fulani. Alikuwa kwenye Sunday school. Ala, wewe ndio fulani hii. Bwana, uko wapi? Mbia, unajua pale mchungaji tulipoachana nilipomaliza darasa la 7 niliferi, nikaenda sio pale nikarudia, nikafaulu, nikaenda form 5, nikafaulu, nikaenda chuo kikuu, nikapata degree ya kwanza, nikapata scholarship, nikaenda Uholanzi, nikamaliza kule doctorate, nimerudi sasa hivi ni lecturer wa chuo fulani. Bwana, ulipokuwa kaona kako hivi hakafanani na kuwa ka lecturer ka chuo kikuu. Lakini hiyo ni neema ya Mungu iko juu ya mtu bwana. Huwezi kuiona kwa pua yake ilivyokaa, wala kwa macho yake, wala kwa sura yake, wala kwa nywele zake ni kipilipili ama sio kipilipili. Huwezi kuona neema ya Mungu juu ya mtu, wala kwa wayo wake umepinda ama umenyoka. Yaani neema ya Mungu bwana haina kipingamizi. Pigie Bwana Yesu makofi. Moyo wako ujae neno, nakwambia ujae neno ndio usalama wako. Kijicho hakitakusaidia. Yaani hakitakusaidia. Furahi tu pamoja na wanaofurahi. Ukiona mtu cheo kimepanda, furahi pamoja naye, sema mwenyewe naye wamesema eti naye ni manager. Eti naye ni manager. Kwa nini mtu anasema naona yeye ndo anayedeserve? Yaani naona yeye ndo anayestahili. Yaani wenyewe manager hapo unaingia.
Sasa wewe umeangalia mkono umekaaje, pua imekaaje, mambo hayo. Mimi sinamwangaliaga akina Doto Biteko hao wamesoma na Frank darasa moja. Leo ni naibu waziri mkuu. Sasa ukimwangalia Doto Biteko pale, pua ilivyokaa na macho ilivyokaa. Kuna mtu alimtarajia ila atakuja kuwa naibu waziri. Waga sidhani. Hata kina Frank sijamuuliza tu Frank, vipi mlipokuwa unasoma na Doto? Ulikuwa unafikiri mwenzako atakuja kuwa naibu waziri? Hamna bwana. Hiyo ni neema ya Mungu juu ya mtu. Na ndio maana usimuone mtu kijicho, moyoni mwako jaza neno la Mungu. Uwe salama tu. Kijicho utakufa nacho. Maisha ya mtu hupangwa na Mungu. Na hicho ndio tunachosema neema ya Mungu sasa hivi. Nimalizie. Maana anaweza nisimalize hapa. Anasema moyoni kama hakuna neno la Mungu kinaweza kuchukua nafasi pale ni nini? Matukano. Unaweza kushangaa mtu ameokoka lakini ni mtukanaji mzuri tu. Pumbavu, jinga, nini? Bwana, wewe umeokoka? Yaani unashangaa ameokoka lakini bwana ni mtukanaji mzuri tu. Lakini neno likikaa kwenye moyo limewekwa. Baada ya kuokoka unaliweka neno, matusi yanayeyuka yenyewe, yanaisha. Yanakosa nafasi. Badala yake mtu huyu anayeliweka neno Mungu ndani yake, kinachotoka huwa ni neno la baraka, maneno yaliyokolea munyu, maneno yanajenga, maneno yanatia moyo, maneno yanaponya, maneno yanaganga, maneno yanaonya, yanakemea, lakini sio matusi. Yaani kuna mijamaa imeokoka lakini ni mitusi mingi tu. Na matusi mengine ni ya kistaarabu. Sasa nani mwenyewe yule naye anapoenda utafikiri anaenda huko. Sasa hayo ndio matusi makubwa zaidi kuliko pumbavu, kuliko jinga. Mtu anaenda kule sasa mwenyewe hata anapoenda hivi utafikiri anaenda hivi. Alafu mtu anaona hayo sio matusi. Nimalizie maana mnaniangalia macho magumu mno. Lakini tunamalizia. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno, nisije nikakutenda dhambi. Alipona na hayo yote, ameliweka neno la Mungu ndani yake. Anasema kwenye moyo kama hakutakuwa na neno, katika hiyo Marko 7:21 tunataka tumalizie. Anasema ndani yake huwa kuna kiburi. Ndio maana mkuta mtu ameokoka lakini vizuri tu, lakini nakwambia ana kiburi kilichopitiliza. Ana kiburi huku mtu ameokoka. Lunywiga kwa yeye wanasemaga. Rudama. Ameokoka lakini amejaa kiburi. Kwa sababu ameokoka hajaweka neno la Mungu. Na kwamba usipoweka neno la Mungu unajikuta umeokoka hivi lakini una kiburi. Nimalizie. Anasema kwenye moyo wa mtu kama hajaweka neno la Mungu, cha mwisho kinatokea pale ni upumbavu. Ni upumbavu unaelezwa pale jamani. Ili upumbavu utoke kwenye moyo wa mtu aliyeokoka. Binadamu wote sisi tulizaliwa na upumbavu. Upumbavu ni hali ya kutokuwa na Mungu. Upumbavu ni ujuzi, ni kukosa ujuzi na ufahamu wa kiroho juu ya Mungu. Ndio upumbavu. Neno tunapokuwa tumeokoka tukiliweka ndani yetu linaondoa upumbavu, tunakuwa na ujuzi, tunakuwa na ufahamu, tunakuwa na uelewa juu ya Mungu. Ndio maana unaweza kumkuta dokta. Mimi nimekuta madokta kwa maana ya sio udokta wa heshima, udokta wa kusomea. Mwingine kabisa ni dokta wa kutibu magonjwa. Dokta wa kusomea wa kutibu magonjwa. Sio mganga, dokta. Ana doctorate ya utaalamu wa kutibu binadamu. Lakini ndani yake hajaweka neno la Mungu. Yaani anatibu hapa kidogo, anaondoka. Akienda hivi hapo anapiga pafu kwanza ya nini? Sigara. Anapiga pafu ya bangi. Anasema anapata steam. Yaani anapata steam. Ndani hamna neno. Kwa hiyo uelewa wewe unafikiri ni msomi, kumbe yani uelewa wa kweli unatokana na nini? Na neno la Mungu linakaa ndani mwetu. Anapiga steam eti, anapiga bangi. Alafu akitoka hapa anatoka kidogo hivi, Anasema nataka nika refresh mind kidogo, anaenda anavuta konyagi, ulevi. Baadaye unashangaa mabega yameinuka hivi. Ni dokta lakini maana ndani neno halimo. Mwambie mwenzako neno ndiyo kila kitu. Weka ndani ya moyo wako. Na ulikiona haliwekeki, chukua hata hatua ya kufunga na kuomba kwamba Mungu nisaidie, naona nashindwa kuliweka neno. Mungu atakusaidia, utaliweka, litawekeka na litakaa. Na linakuwa hapo linakusaidia.